In Gatuanyaga village, 50 miles north of Thika, the effects of HIV and AIDS are quite obvious, even to the casual observer. In this small village, WEMIHS has brought together 25 grandmothers who are taking care of over 80 orphans left behind by their sons and daughters who succumbed to HIV-related complications. WEMIHS initially started the group to counsel them on trauma and stigma associated with HIV and AIDS, but later found their needs were more complex and long-term than they had anticipated.
WEMIHS wanatusaidia kutusaidia na kiroho, hata semina tunaletewa tukasomishwa, kukaa kama tuwe kama hiyo watoto wetu wako tu, kwa maana tukikaa kama watoto wetu wamekufa, hata sisi tutakufa kwa haraka.
Na mtoto wangu alifariki na mgonjwa hii ya mkingo, akaniwachia watoto. Siku hiyo mimi nilikuwa nakaa tu namna hii na kulia, sababu mimi sina kitu, nilikuwa nafanya kazi. Hapo ndio WEMIHS walituokoa, sababu walipea sisi mbuzi, tukapata mbuzi na kutusaidia na chakula. Hapo ndio nilipata pesa nikanunua tu majani, unaona. Sasa hii mimi nauza hii majani ndio nikapatia watoto hii chakula.
Over and above the fact that many were economically challenged, a bigger percentage were the sole providers for the children under their care. The organization discovered that a system that could best address their challenges was one that provided care and support for the infected while offering sustainable livelihood to them.
Tukanunua kuku, kila mtu kuku mbili mbili, alafu tukanunua hii sungura sungura tunawekea hii watoto. Kutoka hapo tukaombewa pesa na hii WEMIHS ilikuwa 20,000, alafu tunagawanya tukanunua kila mtu mbuzi mbuzi.
Working with the Ministry of Agriculture to identify the appropriate crops for the region, WEMIHS provided farm inputs for their small plots, and today many are able to put a decent meal before the children under their care.
WEMIHS, with agriculture, we work together. And in fact, if I should say the truth, they are a real help to us because we talk the same language. We mainly advocate on groups working, and they are also on that. And usually, they just do the way we do if they are.
The biggest accomplishment I can say right now for WEMIHS in this project is that members are able to put a plate of food on their table.
In fact, by adopting modern farming practices, this group's plots give higher production as compared to many neighboring farms. The grannies now appear quite content as they realize they can once again earn their livelihood in their sunset years. They have even set up an investment club where they undertake joint investment activities.
Okay.
1,000.
Oya.
Haya, Wasalome.
1500.
Nĩ wega kĩama.
1500. Mũnengere. Thank you.
Among their main projects is this quarry that they have developed, where they mine and sell construction stones. The group's economic unit has evolved into a semi-formal banking forum where they have a monthly contribution to a central kitty from which they offer their members loans at 10% per annum, about 30% less the best rates in the market.
Mwezi wa nne unalipa 1,200. Mwezi ya mwisho unalipa 1,100.
The government recognizes this project as one that has gone a great way in reducing poverty in the region.
Faida inachukua 1000.
WEMIHS as an NGO places special focus on the marginalized groups such as women, youth, orphans and vulnerable children, and grandmothers taking care for children orphaned by AIDS.
In this project, we are working with the 16 vulnerable community groups, and What one key achievement I can also say here is the issue of partnership. Partnership with the bank, with other government ministries and the private sector like FarmChem and the like, I would say has taken these groups quite far.
WEMIHS wametusaidia sababu tuliposhikana na wao kwa vile hatukuwa na ujuzi wa kutosha, wameshatupatia elimu ambayo imetuwezesha sasa. Ukiangalia mahindi ambayo tuko nao kwa shamba kwa wakati huu ni vile tumepanda kulingana na elimu ile walitupea. Kwa hivyo sasa yule usaidizi walitupea ni wa elimu ambayo tunatumia, na halafu tunatumia kwa watu ambao tuko nao katika area hii, tunawaita wanakuja, tunafundishwa pamoja, halafu tukiwachwa tunaeneza ile mambo ambayo tumeelezwa, tunaeneza kwa wale ambao tuko nao katika area hii. Tukisema habari za fedha wametupatia, na baada ya kutupatia sisi tumeona ilituwezesha, sababu production yetu ilienda juu. Kama vile tulikuwa na mishiri, tulikuwa tuna produce about 7 tons, lakini tuliposhikana na WEMIHS tukawa tuna produce around 14 tons. Kwa hiyo ilikuwa bado baada ya ile mchango ambao walitupea.